A'udhu billahi samiin alim mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Shara'tu bitawhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasr al-unquli takammula, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'da, mustami'un alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii ni sala ya kuondosha matatizo. Sala ya kuondosha matatizo. Ukiwa na matatizo nganganga, ukiwa na matatizo umedhikika kweli kweli, ukiona una shida, mitihani imekukaba kweli kweli, wallahi tallahi, ndugu yangu, na kuomba kwa idhini yake tabaraka wa taala, usiende kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Chukua hii kitu na kusaidia, ninakupa, ninakuonyesha na kutolea sadaka kwako, kaifanye, na insha Allah utaona majibu na matukufu yake Allah tabaraka wa taala. Utasali rakaa nne. Rakaa zako ni nne. Jitahidi katika rakaa hizo nne umesali kwa weledi uliokuwa mzuri, rukuu zake umezikamilisha, sujudi zake, itidali zake, yani usiwe ni mwenye kurukaruka. Lakini rakaa yako ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na aya moja inayopatikana katika Suratu Imrani ambayo ni aya ya 3, kama takuwa sijakosea, nasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, yani aya ya 173. Aya ya 173 inasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sasa katika hiyo raka ya kwanza baada ya Suratul Fatiha ukaleta hasbunallahu wa ni'mal wakil, utarejea mara 7 hapa ukiwa katika kisimamo chako, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, mara 7. Kisha baada ya hapo utarukuu, utaitidali, utasujudu, utakuja kufuata rakaa yako ya pili. Raka yako ya pili utaleta tena Suratul Fatiha. Baada ya Suratul Fatiha kisha utakuja kuleta aya inayopatikana katika Suratul Kahfi ambayo ni aya ya 39 kama takuwa sijakosea, kwa idhini yake tabaraka wa taala, nasema masha Allahu la quwwata illa billahi intarani ana aqalla minka malan wa walada. Maneno haya nayo utarejea mara ngapi? Mara 7. Masha Allah la quwwata illa billah intarani ana aqalla minka malan wa walada. Masha Allah la quwwata illa billah intarani ana aqalla minka malan wa walada. Masha Allah la quwwata illa billah intarani ana aqalla minka malan wa walada, mara 7. Ukimaliza hiyo utarukuu, utaitidali, utasujudu, utakaa tahiyatu ndogo. Ukimaliza tahiyatu ndogo utainuka tena kuja kufuata rakaa ya tatu. Rakaa ya tatu hiyo utasoma Suratul Fatiha. Baada ya Suratul Fatiha utaleta aya inayopatikana katika Suratul Anbiya, inasema an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. An la ilaha illa, usianze tu la ilaha illa anta, anze na kale ka an. Subhanallah, karasiri kubwa hako. Kisha utaileta mara ngapi?
Mara saba. Wengi tumezoea kusema tu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sasa wewe anza an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, an la ilaha illa anta subhanaka. Ya salam, subhanallah. Kisha utakuja rakaa ya nne. Rakaa ya nne hiyo utaita Suratul Fatiha na aya nyingine inayopatikana katika Suratu Ghafir, ambayo aya hiyo inasema, yani ukiwa hapa utasema wa ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad. Irudie mara saba. Kisha baada ya hapo utakaa, utatoa salamu baada ya tahiyatu yako. Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Kisha omba dua yako sasa, sema maneno yako sasa, sema matatizo yako yanayokusumbua, sema dhiki zako zinazokusumbua, sema mazonge yako yanayokusumbua, sema urofa wako unaokusumbua, sema utafutaji wako wa kazi ulivyokuwa ni mgumu, sema utafutaji wako wa mchumba kumpata uolewe, sema nao ni matatizo vile vile. Kuishi bila mke, bila mume ni matatizo. Almuhimu ni sala yenye kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya matatizo yako. Almuhimu ni sala ambayo inakukurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa dhiki, yani yale ambayo kwako unaona ni shida, yale ambayo unaona kwako ni tatizo, ndiyo sala hasa mahala pake kwenda kuyasemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tallahi, ni dua kubwa, ni sala nzito, na ni kitu kizuri, na ni sadaka njema ninayokuachia kwa siku hii ya leo. Inshallah, mimi Sheikh Khamis Suleimani na Nyumba ya Tiba na Dua kwa ujumla wake tunafanya tiba za suna hizi. Tunafanya tiba kwa maradhi ya aina mbalimbali, kwa shida za aina mbalimbali. Maradhi ya kibiolojia au wanasema maradhi ya kisayansi hayo, lakini pia kwa maradhi ya kishetani, maradhi ya kichawi, tunafanya tiba yake na Mwenyezi Mungu anajalia kheri na wanapona watu, alhamdulillah. Lakini pia tunafanya dua, tunaomba dua kwa watu aina mbalimbali wenye matatizo yao, wenye shida zao, wenye dhiki zao. Tunakukaribisheni, karibu ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua, tutakufanyia dua. Siwezi kuyataja ni matatizo gani, matatizo ni mengi sana. Kila mwanadamu, kila mmoja na shida yake, na mazonge yake, na mitihani yake. Almuhimu ni kwamba yote kwa yote Mwenyezi Mungu ndiye mtatuaji. Tunasema minna dua wa minallahi ijaba, sisi tunaomba dua na kwake Mwenyezi Mungu ndiko kunakotoka majibu. Basi shime alaikum, karibuni sana tuweze kumlilia subhanahu subhana inshallah. Basi nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.